Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Habari ya asubuhi, umeamkaje mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu pendwa hiki cha Command Your Day, Iamuru siku yako. Leo umeamkaje? Tafakari leo, ningependa kujua leo umeamkaje, siku yako unaionaje? Kabla hujaenda mahali popote. Ni maswali ambayo huwa tunaulizana kwenye salamu kwamba mtu anakupigia simu, umeamkaje, asubuhi yako ikoje? Lakini maswali ambayo unatakiwa kabla hajakuuliza mtu ujiulize wewe mwenyewe asubuhi, hivi nimeamkaje? Najisikiaje? Vipi mwili wangu upoje? Afya yangu ipoje? Mtu mwingine asipa, ndio maana watu wengi sana wanalalamika, au hujanitafuta au nijulie hali. Anza kujijulia kwanza wewe hali yako, fuatilia, umeamkaje, koje? Nikukaribishe sana leo. Tutazungumza mambo mawili matatu yatakayotusaidia kutupeleka sasa kwenye siku yetu ambayo tutakuwa tumeiamuru asubuhi ya leo kwamba tunataka iweje. Uko na mimi Jacob Kilimba, mtaalamu wa saikolojia. Leo kazi ni ile ile, tunashauriana mambo mawili matatu ya kuchangamsha akili kabla hujaenda kwenye majukumu mengine, ili upate kitu cha kwenda nacho kule. Sasa kuna story moja ambayo nilisoma kwenye Biblia, nikaitafakari, nikapata vitu viwili vitatu vya kujifunza. Nikasema leo nije ni share na wewe sasa, ndugu yangu, na hapo tutaona kwenye comment utakuwa umejifunza kitu gani. Kuna story moja kwenye Biblia inazungumza watoto wawili wa nyumba moja. Namzungumzia Yakobo na Esau. Ile story ya kuuziana uzalio wa kwanza kama umeisoma pale kwenye kitabu cha Mwanzo. Sasa kwenye ile story kuna kipengele kimoja nilikisoma nikatafakari sana. Sasa leo nataka tutafakari pamoja. Hivi unajua siku ambayo Esau alikuwa yuko katika hali ya njaa, hali ya uhitaji wa chakula, ndio siku ambayo aliuza kitu ambacho kwenye Biblia kinaitwa uzalio wa kwanza. Kwenye maisha ya sasa hivi tunaweza tukaita ni hatima, kusudi. Ukauza kile kitu ambacho kingekupa kibali kwenye maisha yako yote, kingekuwa ni sababu ya wewe kubarikiwa. Jambo moja tu lilikuwepo pale. Kuna kitu kinaitwa njaa. Njaa, alikuwa na njaa. Mwenzake ana chakula. Akamwambia, bwana, tengenezee chakula. Wakawa na mazungumzo pale. Mwisho wa siku kilichoamliwa kwamba huyu Yakobo ampe Esau chakula, Esau ampe Yakobo haki ya uzaliwa wa kwanza. Sasa wakabadilishana pale, bila kujua anachokifanya kinaweza kikamgharimu maisha yake yote. Sasa umewahi kufanya kosa gani lililotokana na uhitaji wako? Kama unakumbuka, hebu tafakari kwa dakika mbili tatu hapo. Hebu vuta picha. Kuna kosa gani umewahi kulifanya ambalo unakumbuka kabisa lilikugharimu maisha yako? Yaani mpaka leo ukikumbuka unasema, siku ile kwa kweli nilifanya kosa ambalo lilitokana na hali ya uhitaji, ambalo lilitokana na hali ya kuhitaji labda chakula, kuhitaji fedha, kuhitaji company, kuhitaji kitu chochote kile. Basi nafikiri utakuwa umepata majibu kwamba kuna jambo ambalo pengine kwako ama kwa mtu mwingine liliwahi kutokea kutokana na uhitaji wake, akajikuta amefanya kitu ambacho kinamgharimu mpaka sasa hivi. Sasa leo tunapoamka hii asubuhi, kabla hujaelekea kwenye majukumu mengine, tukumbushane mambo haya, kwa sababu mambo haya bado yanaendelea kwenye haya maisha. Kuna msemo unasema kwamba kuna maisha baada ya shida, kuna maisha baada ya uhitaji. Usije ukafanya maamuzi ya kudumu kwa ajili ya kutatua changamoto ya muda mfupi. Kuna changamoto kweli zinatokea, zinakuwa ni ngumu, una uhitaji wa hela, umekabwa, hauna, yani unajua hapa sichomoki hapa. Alafu kwenye mazingira yanayokuzunguka kuna vitu vya kufanya ambavyo unaweza ukavifanya Ukapata hiyo hela au ukapata kitu unachokihitaji. Swali ni kwamba baada ya kupata ule uhitaji, je, umewahi kutafakari kwamba yanaweza yakabakia madhara ambayo yatadumu kuliko ambavyo yatakuwa yanaumiza kuliko hata huo uhitaji ambao nao kwa wakati huo? Tafakari sana hiki kitu asubuhi ya leo unapotoka, iambie akili yako, ni kweli nina uhitaji, ni kweli kuna mambo ambayo nayataka, ni kweli sina hela, ni kweli hii nafasi naitaka. Je, ninachokitoa, ninachokifanya ili kuipata hii nafasi hakitaweza kunigharimu maisha yangu yote? Hakitaweza kuwa na madhara makubwa? Kuna watu leo waliingia kwenye mikopo ambayo hawawezi kuchomoka mpaka leo imegharimu maisha yao kwa sababu ya uhitaji ambao ulikuwa kwa wakati ule. Na ni vitu ambavyo vipo vya kupita tu, labda umeona kuna kitu kipya, kuna vazi, kuna simu fulani imetoka, au kuna kitu fulani, lakini kwa sababu haunacho, unachokifanyia maamuzi sasa wakati huo, unaikuta unaingia kwenye mkopo, unaingia kwenye hali ya kuingia mkopo yenye riba kubwa kiasi kwamba mpaka leo inakugharimu. Ukiwa kwenye uhitaji ni kipindi ambacho unatakiwa uwe makini sana. Uhitaji wowote ule. Ha? Kuna uhitaji wa nafasi. Kuna watu mpaka leo wameharibu heshima zao kwa sababu ya kutafuta nafasi fulani. Ameuza utu wake. Amefanya kitu ambacho kimekuwa ni cha aibu, leo hataki hata kukisikia kwa sababu ya kuhitaji nafasi fulani. Je, wewe kwa kitu unachokitaka na mahali kinapopatikana, je, unajiuliza maswali haya? Ni kweli nitakipata hiki? Ni kweli kitadumu? Je, nikitatua hii tatizo nitabaki na faida ama na madhara? Jiulize tu hili swali. Watu wanafanya makosa. Mimi nazungumza sana watu tofauti tofauti, lakini engo kubwa sana ambayo ninazungumza nayo ni watu walioko kwenye mahusiano. Kweli huna mtu, upo single na unaona wenzako wana watu, wenzako wanaolewa, wenzako wanaoa. Sasa je, kinachokupeleka kwenye mahusiano, kinachokupeleka kwenye ndoa, kinachokupeleka kuingia, je, ni ule tu uhitaji kwamba mimi sina, wenzangu wanacho, wameingia, au ni kweli unaangalia kwamba unajua unachokifanya na unajua matokeo yake? Leo hii kuna watu wanajuta kwenye haya maisha, wanajuta sana kwa sababu walifanya maamuzi ambayo hawakutafakari matokeo yake. Kabla hujafanya maamuzi, wanasema njaa, yani uhitaji mimi huwa nauchukulia naupa jina la njaa. Njaa usipoiangalia vizuri inaweza ikakugharimu maisha. Njaa iliharibu maisha ya Esau. Njaa iliuza baraka ya Esau. Njaa iliuza jina la Esau. Akauza. Ni kitu gani ambacho kwa sababu ya uhitaji unaona unataka kukifanya, lakini ukipiga matokeo yake unajua jina lako litaharibika? Kuna kitu kikifanya kinatia doa kwenye jina lako, kinatia doa kwenye nafasi yako. Maisha hayaishii hapo kwenye uhitaji wako. Kuna maisha mengine, kuna vitu unavifanya sasa hivi labda kwa sababu haujawa na familia, lakini kumbuka baadaye utakuwa na familia. Kumbuka baadaye utakuwa na watoto. Ndio maana kuna watu sasa hivi teknolojia labda inawasaidia, wanatumia pesa nyingi sana kufuta. Juzi nilikuwa nafuatilia story moja, kuna mtu ametumia pesa nyingi sana kufuta video ambayo ilikuwa iko mtandaoni. Na wakati yeye ana rekodi ile video alikuwa hajafikiria hili, lakini baadaye anagundua nitakuja kuwa na familia, watoto wakija kuona hiki kitu watakichukuliaje? Utakuwa na kipi cha kuwaambia? Na sasa hivi tuko kwenye ulimwengu wa teknolojia. Uko unaangalia sana vitu ambavyo unafanya, baadaye visije vikakunyima nafasi ya kusimama mbele za watu. Nafasi hizi za muda mfupi, pesa za muda mfupi, nini, mazingira ya kutoka hizi shida shida za muda mfupi, shida zinaisha. Hautafia kwenye shida. Angalia unachokifanya, ni kweli unatatua shida ya muda huo, kisije basi kikatengeneza shida ya kudumu.
Mzungu anasema don't make a permanent decision for a temporal issue. Usifanye maamuzi ya kudumu kwa kitu cha kupita, kwa kitu cha muda mfupi. Naamini kuna kitu unatafakari hapo. Kama vimewahi kutokea vitu vya aina hiyo, umejifunza nini? Unajua kuna watu wengine haya mambo yanawatokea, ni kweli wanafanya haya maamuzi, lakini bado anaendelea kuishi kwenye yale makosa kwa sababu yale maamuzi aliyoyafanya hayajamfundisha kitu. Leo sasa nataka ujifunze, kama umewahi kupitia hiyo jambo, ujifunze kwamba wakati mwingine nikiwa katika hali ya uhitaji natakiwa kuwa makini sana, kwa sababu akili yangu kubwa inakuwa ipo kwenye kutatua ule uhitaji wangu, inakuwa haitafakari habari ya matokeo. Nini kitatokea baada ya mimi kutatua uhitaji? Nini kitatokea baada ya mimi kupata hiki ninachokitafuta? Sana sana kwenye maeneo haya ya hela hela haya, mahusiano mahusiano haya, urafiki urafiki huu, kuna muda unagundua kabisa aina ya watu wanaokuzunguka, vitu walivyo navyo, uwezo walionao wewe hauna. Mazingira ya au vipaji au uwezo au nafasi walizonazo wewe hauna. Kwa hiyo unajikuta sasa unaishi kwenye maisha ya kujibana, unajiigizia maisha, unajikuta unaingia gharama kubwa kwa sababu ya kupata company ambayo ungejitengeneza maisha yako, ungeweza kupata company ambayo inakutosha wewe mwenyewe kwa wakati huo. Kwa hiyo watu anataka na mimi nionekane ni rafiki wa fulani, inabidi na mimi nionekane nafanana na kina fulani. Kwa hiyo ule ni uhitaji wa company, uhitaji wa watu. Hasa hata uhitaji huo pia unaweza ukakugharimu, kwa sababu kama unahitaji kitu ambacho huna uwezo nacho, unahitaji company ambayo huwezi kuimudu kwa wakati huo. Wao wanaamka wanaelekea sijui wapi, wao weekend wanaenda sehemu fulani. Wewe kwako weekend ni muda wa kazi. Wewe kwako inabidi kuna familia inakutegemea, kuna watu wanakuangalia, kuna vitu vinakuangalia, unatakiwa uvisolve. Unajikuta umeingia kwenye matumizi, umeingia kwenye tabia, umeingia kwenye maisha ambayo ukikaa peke yako unaona kabisa yanakugharimu, unaona kabisa yanakuumiza. Na ili ujue vizuri, ukiwa uko katika hali ya uhitaji, ukiwa katika hali ya kuhitaji kitu fulani, kabla hujafanya maamuzi, kaa, angalia matokeo. Je, kile kitu ambacho unatakiwa kukifanya ili upate hicho unachohitaji kinakufanya unajisikiaje ndani? Je, unajisikia aibu? Je, unajisikia kujuta? Je, unasikia huzuni? Kwa hiyo hizo zinakuwa ni dalili ambazo zinakuambia kabisa kabla hujafanya hiki kitu kitafakari mara mbili tatu. Manake kinaweza kikaondoa thamani ambayo ilikuwepo kwenye maisha yako. Sikatai kuna wakati mwingine uhitaji unasumbua sana. Wakati uhitaji unasumbua mno mno. Lakini je, kama uhitaji huo unaweza kuvumilia, jitahidi vumilia. Kama huwezi kufikia kiwango cha 100%, angalia asilimia ambazo una fit. Asubuhi ya leo, ondoka na hii. Unapokuwa katika hali ya uhitaji, kumbuka kuna maisha baada ya uhitaji. Usifanye maamuzi ya kudumu kwa jambo la muda mfupi. Asante sana, uwe na siku njema. Inaibariki siku yako. Basi ondoka na kitu hiki kwenye Command Your Day. Tunasema njaa isije ikakugharimu. Njaa inaisha, njaa inapita. Fanya maamuzi ambayo unajua yatakusaidia hata huko mbele, usije ukaingia kwenye majuto makubwa. Asante sana, uwe na siku njema.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.